الصلاة والتسليم على الغير المصطفى الكريم محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن سار في مسيرته أو نهج في منهجه أو سلك في مسالكه الكريمة إلى قيام الساعة.
Sallallahu
اللهم إنا نسألك حسن الخاتمة برحمتك يا أرحم الراحمين.
Allahumma amin ya Rabb ya Allah
قال المصنف رحمه الله رحمة واسعة: وقد نقل القاضي عياض الإجماع على أن الكفار لا تنفع أعمالهم ولا يثابون عليها بنعيم
alaihim hasbuk. Tumefikia kwenye kipengele hicho ambacho kijana wetu anatusomea, na wale walikuwa hawapo tuwakumbushe kwamba bado tunaendelea kusoma mlolongo wa hukumu ya ukafiri mkubwa akhera. Kwa lugha nyingine, yule atakayekufa ili hali si Muislamu kule mbele ya Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama itakuwaje? Ndio ambacho tuko tunasoma. Na Alqadhi Iyad amezungumza akisema ya kwamba maulama wetu waliotangulia, wanachuoni wa zamani na waleo ambao wana msimamo, wote wamekubaliana ala anna al-kuffar, kwamba makafiri wanapofishwa ili hali ni makafiri, la tanfauhum a'maluhum, matendo yao mazuri walioyatenda duniani, waliowatendea waja wengine, hata kama waliwatendea Waislamu, la tanfauhum, siku ya Kiyama hawatonufaika nayo, hayatowasaidia chochote. Wala yuthabuna alaiha binaimin, wala matendo yale hayatowapelekea wapate thawabu ili Mwenyezi Mungu akawape neema, ili Mwenyezi Mungu akawaingize peponi. La bal,
ولا بتخفيف عذاب،
wala matendo yao mema waliyotenda duniani hayatowapelekea Mungu awapunguzie adhabu kule motoni. Mungu hatotizama hayo. Naam,
لكنهم بإضافة بعضهم للكفر كبائر المعاصي
naam. Lakini kule motoni watakapokuwa wameingia hawatokuwa wote kwenye mustawa wa umoja. Hapana. Kwa nini? Kuna wale ambao pamoja na kuwa wameingia motoni kwa kuwa ni makafiri, Mwenyezi Mungu atawaongezea tena adhabu, kama hawa waliosema kabairil maasi. Kuna wale unakuta ni kafiri na pamoja na ukafiri wake duniani alikuwa pia anatekeleza na maasi yale makubwa. Mfano, unakuta ni kafiri alafu ni mlevi, unakuta ni kafiri alafu ni muuaji, unakuta ni kafiri alafu ni mzinifu, unakuta ni kafiri alafu anatumia riba, unakuta ni kafiri ambaye anawaonea watu, anawafanyia dhulma, unakuta ni kafiri ambaye ananyang'anya vya watu, unakuta ni kafiri ambaye anakata kesi kwa kuonea watu. Makosa kama hayo makubwa makubwa yatampelekea pamoja na ukafiri wake aliingia motoni, Allah atamzidishia nini? Adhabu. Naam.
وأعمال الشر وأذى المؤمنين.
Na wengine adhabu itaongezeka na ni wakafiri, kwa sababu matendo yao mengi duniani pia walikuwa wanatenda ni matendo mabaya, na sio tu hilo, wa adha almu'minin, na hili Mwenyezi Mungu analichukia sana, kuwaudhi waumini. Kuwaudhi wa nani? Waumini. Jamani, sijasema Waislamu, kitabu kinasema kuwaudhi waumini. Iko hadith al-Qudsi, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwenye hadith al-Qudsi anasema, qala Allahu tabaraka wa taala, kwamba Mwenyezi Mungu anasema hivi, man aada li waliyan fakad adhantuhu bilharb. Mungu anaahidi atakayemuudhi yoyote katika vipenzi wangu, na vipenzi wa Allah hawatoki nje ya wacha Mungu, inna Allaha yuhibbul muttaqin, na hawatoki nje ya watenda wema, inna Allaha yuhibbul muhsinin, na hawatoki nje ya watu wenye subira, inna Allaha maa sabirin, na hawatoki nje ya wale wote wanaojishusha kwa ajili ya Allah, tawadhu, wanajifanya ni watu wa chini ili hali wana uwezo kuliko wengine, lakini wanajishusha, hawatoki nje yao. Miongoni mwa hao panaingia na mashahidi, miongoni mwa hao panaingia na watu wa kweli.
As-siddiqun, Mungu atujalie tuwe miongoni mwa hao wasema kweli, wenye kusimamia ukweli. Allah akikupenda anaahidi atakayekupiga vita wewe kipenzi chake. Mungu anasema fakad adhantuhu bilharb, mimi Mungu natangaza kwamba huyo atakuwa ametafuta vita kati yangu mimi na yeye. Kwa hiyo miongoni mwa waumini wako vipenzi wa Allah, na ndio maana haijuzu mtu kujitakasa. Fala tuzaku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqa, asijitakasi mtu na kujinyanyua, wala mwingine asimtakasi mwingine. Acheni Mungu afanye kazi yake, yeye ndio anamjua mcha Mungu kati yetu ni nani, sio bimaudhar, sio kwa muonekano, la, Mungu anatazama kule, anajua. Kwa hiyo ukimuuzi muumini, basi ni moja min kabairi dhunub, ni moja miongoni mwa madhambi makubwa. Naam, wa dhabhi al-anbiya, waliotangulia katika Banu Israili waliua mpaka mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Hebu fikiria mtume ambaye kwa lugha nyingine ni kama embassy wa Mungu, anakuja kuwafikishia mafunzo ambayo mtanufaika nayo, nyinyi mnasimama mnamuua. Subhanallah, kama hao makafiri wenye hizo tabia tayari. Na tunaposema mtume kwenye zama zetu sasa, hakuna mitume kwa sababu Muhammad ni khatamul anbiya, inaeleweka eh? Muhammad ndiyo mtume wa mwisho, lakini alisema mtume mwenyewe al ulamau warathatul anbiya, wanazuoni wenye msimamo ndio warithi wa nani? Wa mitume. Ukaona mtu anafikiria kuwaua wanazuoni ni moja min kabairi dhunub. Wako watu wana hizo tabia, wako watu wana hizo tabia. Mwenyezi Mungu awaongoze. Naam, wasalihin, na waja wema.
Wasalihin
Mungu atujalie tuwe miongoni mwa waja wema. Naam,
yazdaduna adhaban.
la shaka ukiwauzi hao watu tuliwataja waja wema, ukiwauzi wale ambao ni warithi wa mitume, ukiwauzi Waislamu, yani waumini kwa ujumla wenye imani ya sawasawa, au ukawa na matendo machafu yaliyokisiri katika madhambi makubwa makubwa, basi wanasema kwamba yazdaduna adhaban, pamoja na ukafiri wako uliokuingiza motoni, Mwenyezi Mungu atakuzidishia nini? Adhabu. Haya ni maneno ya Al-Qadhi Iyad. Naam.
Waqala al-Imam Ibn al-Qayyim al-Jawzi:
Naam, na hapa kama tunavyofuata ni kwamba wiki iliisha tulitoa dalili min al-Quran siku ya Jumamosi kwa wale tulikuwa wote. Siku ya Jumapili tukatoa dalili mina sunna, ahadith. Leo tuko tunazungumzia aqwalul ulama fil kufar, na sisi huwa tunasema katika madhhab ya al-sunnah wal jamaa, ijma ya ahlul ilm inapewa nafasi. Sijui kama hii lugha inaeleweka. Katika msimamo wa al-sunnah wal jamaa sisi huwa tunatembelea ni vitu vingapi? Vinne. Ya kwanza ni kitabullah, Quran, ndio tunatafuta hivyo dalili. Ya pili ni sunnatul mutahhara, hadithi sahihi iliyothibiti kwa mtume wetu Muhammad. Ya tatu ndio tunakwenda ijma ya wanachuoni. Ya nne ni qiyas, kipimo. Kwa hiyo hapa tumefikia kwenye kipengele cha tatu. Al-Qadhi Iyad kama nilivyosema, al-ijma ala, tumeyafasiri haya, walikubaliana wanachuoni. Hii ya pili amsemea waqala al-Imam Ibn al-Qayyim al-Jawzi, mmoja miongoni mwa wanachuoni pia wa Ahli Sunna, anasema nini?
Wala raiba anna al-kufra yatafawut.
La shaka, la raib, hakuna shaka kwamba ukafiri pia uko tofauti. Maana kuna watu mkiarabu wanapokuwa wanaongea wanasema al-kufru millatan wahid, kwamba ukafiri ni mmoja. Ni mmoja kwenye kuupinga Uislamu. Wanapokuwa wanataka kumpiga vita Muislamu, wakafiri wote wanakuaga ni kitu hiki, walau ikhtalafat asma'uhum, hata kama majina yao yatakuwa ni tofauti, pindi wanaamua huyu Muislamu tumdondoshe, lao hili moja. Hapa si nitafasiri sana, kwa sababu wenye kuelewa kwenye mazingira na maisha yanayopitika duniani wanavielewa vizuri, na kama hujaelewa fuatilia masuala ambayo yako yanapitika Palestine, utaelewa zaidi. Ukafiri ni mmoja pindi wanapompiga vita nani? Uislamu, hata kama majina yao yatakuwa ni tofauti. Lakini kama nilivyosema Sheikh, sisi tunatizama kule hukumu yao makafiri kwa Mungu. Sheikh anatuambia kwamba wala raiba anna al-kufra yatafawa, hakuna shaka kwamba ukafiri uko tofauti.